Wanamtafutia kila aina ya sababu ili wamshushe, wanamtafutia kila aina ya sababu ili wamshushe.
Goja yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi, umeelewa? Usipopingwa wewe una maajabu. Umeelewa? Yaani wewe kama upingwi, wewe una maajabu. Mimi mwenyewe sometimes kuna watu wengine hawanielewi na ndo pale ninapojiona kumbe mimi kweli mwamba. Kwa nini hawanielewi?
Inabidi atulie, aangalie maisha ya Konde Gang. Unaona, sio kubobwanya mara oh Harmonize alikoenda sijui anafanya hivi, kitu kama hicho hakuna. Inabidi atulie, aangalie maisha ya Konde Gang. Unaona, sio kubobwanya mara oh Harmonize alikoenda sijui anafanya hivi, kitu kama hicho hakuna.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Mbona mwandishi wewe hutaki kuelewa? Harmonize kachomoa beti.
Harmonize kachomoa beti.
Kivipi?
Angalie kule.
Kumwambia kwamba Simba
Tembo kachomoa beti.
Tembo kachomoa beti kwa maana hizo ni vitu vya kawaida. Ndio leo nimwache mwanamke, lazima mimi atanipa madongo nikimwacha tu mwanamke yule. Lazima ataniambia yule, ataniambia mali kwa nini? Umeona bwana? Lazima nikwambie kitu kimoja, yani kiko hivyo. Kwa hiyo yeye Harmonize aendelee kupambana tu na hali yake na mziki wake.
Konde Boy.
Konde Boy. Mnamuita Tembo. Tembo wa kawaida tu. Umeona? Sisi ndo masimba.
Ametoa siri sasa.
Sisi ndo masimba.
Simba kaliwa sasa.
Simba hawezi kuliwa na tembo. Umemwona wapi simba kaliwa na tembo? Zaidi ya tembo anagombaniwa na simba.
Kama hivi mchele umemwagika mchele.
Hakuna kumwaga mchele na mwaga mchele gani? Huwa hakuna kumwaga mchele. Hizo siri za kazi.
Naambia Monde na wivu sana. Monde na wivu.
Nikwambie hata wewe kwa mpenzi wako wewe hauna wivu? Nikuulize. Swali. Wewe kwa mpenzi wako hauna wivu?
Mimi.
Hamna mtu asiyekosa wivu kaka. Nikwambie.
Yaani Monde akiona mtu anafanikiwa lazima ananuna kinyama.
Ah, wapi? Kitu kama hicho asingesaidia hata watu ambao wanaenda kumuomba kifu.
Konde Boy kaongea ukweli.
Kasaidiwa yeye mwenyewe katoka mpaka sasa hivi. Umeona? Asiseme kwamba hamna usijui wivu hivi. Yeye mwenyewe kasaidiwa mpaka sasa hivi katoboa. Umeona? Alafu utaniambia leo Monde analomba au ana wivu wa kumsaidia? Hapana.
Yaani Harmonize nyota ilikuwa inang'aa sana, Monde akawa anachukia.
Nyota yake hakuna. Yaani nikwambie hapa Tanzania Simba atabaki kuwa Simba. Simba atabaki kuwa Simba. Simba atabaki kuwa Simba, nikwambie. Siku zote.
Sasa hivi Simba akajifungia ndani, Simba akafichama ndani.
Fungia ndani. Kwanza umemwona muonekano wa sasa hivi wa Mnyamwezi? Umemwona wewe Monde alivyo muonekano wake?
Ameanza kutetemeka tayari.
Chana nani wewe? Hatufanani na watu wamejaajaa mashavu ovyo, mavitambi manini. Msanii hawezi kuwa vile hata siku moja. Sisi tunawajua wasanii kuanzia kitambo, miaka hiyo. Yani kwamba duniani huko Marekani wenyewe msanii hawi vile blaza. Msanii anakuwa kama kifurushi. Msanii hawi kama kifurushi. Umeona? Aliyobarikiwa unene wake alitoka na unene wake kama kina Notorious B.I.G. kina nani. Lakini leo tunawaona. Umeona? Tunaona kina Wiz Khalifa, tunaona kina P Diddy, tunaona kina Lil Baby, kina Da Baby, tunaona mili yao, tunaona kina nani, kina Travis Scott, tunaona kina Drake wakoje. Umeona bwana, tunaona kina Young Mula, tunaona mziki msanii lazima ujibadilishe badilishe, na msanii lazima uwe tofauti na mwenzako. Umeona? Msanii sio unakuwa tu unanenepa nenepa rafiki yangu, wewe vipi?
Basi tembo.
Tembo hawezi kuwa vile. Umeona? Tembo hawezi kuwa vile.
Simba. Tembo sana analiwa na Simba au hujui?
Siku zote.
Simba ndo mnyama anaogopeka Polini ndo anaogopeka.
duniani.
Ndio mnyama namba 1. Au mjomba ulijui hilo? Sasa
ukiangalia kwa haraka haraka kitendo cha Harmonize kusema kwamba alikuwa anaonewa wivu sana, lakini pia Diamond Platnumz, Diamond Platnumz
kwanza nikwambie alivyokuwa mshamba. Muulize vizuri.
Diamond anaweza kuwa kwenye hali gani? Mondi yupo kwenye hali gani sasa hivi?
Mondi.
Mondi yupo kwenye hali gani?
Drop nyimbo mpya.
Nani?
Ana habari.
Mondi.
Anakuja na nyimbo mpya na muonekano wake ni tofauti. Ana habari na filigisu za mtu. Ana habari na kumfanyia mtu nani? Mondi sasa hivi anahitajika kwenda kuonekana kwa Mnyamwezi Davido, na anahangaika kumchangia hela Davido kwa sababu mwanae, umeona? Umeona Davido katweet nini? Kwenye siku yake ya kuzaliwa anataka na hela ngapi?
Yes.
Kawachagua kina nani?
Sasa kwenye figisu kama hili unadhani nani anaweza kaumia zaidi? Nani ataumia zaidi kwenye ugomvi huu?
Maneno yapo hata kwenye kanga, yapo kwenye vitabu siku zote. Umeona?
Ni siri nzito sana hizi.
Nilikwambia hata mwanamke ukimwacha ataanza kukwambia wewe sijui mwanamume yule alikuwa sijui alikuwa na baili, sijui alikuwa na nini, ndio iko hivyo.
Proud yani ya.
Mbona mwandishi wewe hutaki kuelewa?
Kweli tutapata ukweli sasa.
Unataka ukweli gani sasa? Mondi kushtuka kwa sababu ya Konde Boy, Mondi ashtuki na hizi filigisu, umeona?
Kama wewe
Mondi mziki anaujua, anajua kupambana, umeona? Alipo anaandaa vitu vyake vingine vya kuja kutupa burudani sisi kama mashabiki wake, sio kutapatapa tena na mtu. Mtu alishamwacha akamwacha tu, umeona? Ndio maana alimwambia hamwezi kifedha, hamwezi kiuchawi, hamwezi kivyovyote.
Mpaka uchawi umetajwa, uchawi.
Yes, alisema hivyo.
Sawa sawa. Haya bwana, neno la mwisho mwanangu.
Haina noma.
Haya.
Neno la mwisho, tuendelee kupenda mziki mzuri, tuendelee kusupport tu wasanii wetu.
Mziki mzuri uko wapi?
Mziki mzuri, mziki mzuri, mziki WCB. Ndio maana hata unaona leo. Ngoja, subiri.
Twende huko. Eh bwana, twendeni huko.
Of course. Nasibu alikuwa ni kama mwanangu, sio bro yani, kama mwanangu. Yani mimi hata nikivaa nguo kali, mimi labda nimeenda ma UK mawapi, nikiona nguo kali nikija nayo. Ah, mwanangu niachie hiyo basi. Unajua zile kinyamwezi ni fresh, yani kama washikaji yani. Nadhani kila mtu alikuwa anajua hilo. Na mimi ndo nilikuwa yani kama kipindi hichi kuna neno linaitwa chawa. Mimi ndo nilikuwa ni chawa mkubwa wa WCB kuliko mtu yoyote yule. Lawama zote nilikuwa napewa mimi, nilikuwa nakaa ndo mnoko yani kuliko hata yeye, kuliko hata msanii yeyote. Nadhani kila mtu analijua hilo. Kwa hiyo fika muda wa show bana tunafanyaje mwanangu, tunauaje? Kipindi hicho Kwangwaru ndo imetoka ya moto. Umeona bana, moto sana. Akanambia we anza. Wote utaperform afu utaingia wewe afu mimi nitapanda. Kwa imba nyimbo zote afu Kwangwaru hiyo ya mwisho. Itakapokuwa ya mwisho Kwangwaru mimi nitapanda kwenye Kwangwaru. Kamba fresh na noma. Nimepanda kwenye stage, nimeimba nyimbo zote. Shangwe ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu mimi ni nyumbani. Kwa hiyo ilipofika Kwangwaru imepigwa, yeye hajapanda kwenye stage. Alafu mimi nishatengeneza attention kwamba mwanangu anapanda, bro anapanda hapa sasa hivi. Sio, umeelewa? Hajatokea kwenye stage. Ile ikawa ika disappoint crowd yote. Umeona? Imefika kipande chake verse ya pili, nimeperform verse ya kwanza, imefika kipande chake verse ya pili. Yeye apande, na maana watu wote wakawa disappointed. Umeona? Sasa mimi nikawa nageuka naangalia. Kwa hiyo unavyogeuka hivi na maana crowd nzima baki imekuwaje? Umeona? Wakati nashuka, mimi nashuka, Mkubwa Fella kamgeukia hivi na anambia, Nasibu huyu mtoto atakuua. Nasikia kwa masikio yangu. Huyu alisikia pia, alikuwepo. Chopa alikuwepo meneja wangu. Nasibu huyu mtoto atakuua. Imekuwaje? Umeona? Nauliza mzee vipi? Kimya. Akapanda peke yake. Alipopanda peke yake, kumbuka crowd nzima imekuwa disappointed. Kwa wakati ana perform watu wakawa wanaondoka. Ikaja kutafsiriwa kwamba mimi nilikuwa naambia watu kwa Kiruga kwamba akipanda msimshangilie, akipanda ondokeni. Si umeelewa? Si umeelewa? Yaani ikatafsiriwa hivyo.
Wanamtafutia kila aina yani ya sababu ili wamshushe, wanamtafutia kila aina yani ya sababu ili wamshushe.
Ngoja yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi, umeelewa? Usipopingwa wewe una maajabu, umeelewa? Yani wewe kama upingwi wewe una maajabu. Mimi mwenyewe sometimes kuna watu wengine hawanielewi, na ndo pale ninapojiona kumbe mimi kweli mwamba. Kwa nini hawanielewi?
Inabidi atulie, aangalie maisha ya Konde Gang. Unaona, sio kubwabwanya mara oh Harmonize alikoenda sijui anafanya hivi, kitu kama hicho hakuna. Inabidi atulie, aangalie maisha ya Konde Gang. Unaona, sio kubwabwanya mara oh Harmonize alikoenda sijui anafanya hivi, kitu kama hicho hakuna.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.